Hujambo mtazamaji, natumai siku yako na kuendea vyema popote pale unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo kufuatia hatua ya serikali kutangaza kwamba kesho ni sikukuu ya kitaifa, baraza la fatwa halijaridhishwa na tangazo hilo na sasa linamtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuomba msamaha kwa kile wanachokitaja kama kuwapotosha Wakenya. Viongozi wa baraza hilo wamemshauri waziri kushauriana na viongozi wa Kiislamu kabla ya kutoa tangazo kama hilo hapo baadaye. Kulingana na viongozi hao, kesho ndiyo itakuwa siku ya 30 ya kipindi cha Ramadhan.
Bunda. Ila kala.
Abdalla iwaje. Ngoja iwaje. Sheikh Osmani sema na wewe.
Dini ni dini.
Na
Fatwa Council.
Twende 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 kule tukaswali tutakuja. Tumesikitishwa sana na tangazo lililotolewa na Mheshimiwa Waziri Kindiki kwa kuwa kesho ni public holiday. Public holiday inatolewa baada ya kukamilisha siku 30 na kesho ndiyo siku ya 30, leo ni 29. Na hii public holiday ilikuwa ikitolewa baada ya kukamilisha siku 30 kuanzia wakati wa ukoloni mpaka tumepata uhuru miaka 60. Tunashangazwa sana kwa nini siasa zinaingizwa katika mahali ambapo haistahiki. Sisi tunamwambia waziri mara nyingine iwe atakuwa na kutega sikio kusikiza maoni ya Waislamu wengine, hasa hii Kenya Fatwa Council, kwa sababu lengo na madhumuni hii chama ni kuangalia fatwa, na tunaona tangazo la public holiday iliyotolewa itawagawanya Waislamu badala ya kuwaunganisha Waislamu.
Kwa hivyo tuomba mwanasiasa siasa yake aifanye kando, dini hatuipeleki kisiasa, na hasa dini ya Kiislamu yatakikana ipelekwe kwa namna ambavyo kwamba sheria zake zinavyotaka. Na ikiwa ingetangazwa siku nyingine kama ilivyokuja lile tangazo la kwanza ambalo tuliambiwa ni fake, lakini ukiangalia kila kitu katika tangazo ni sawa isipokuwa tarehe peke yake, kuonyesha chimbuko la tarehe la matangazo ni moja, kuwa imetoka sehemu moja, lakini kunao mabadiliko yalifanyika. Ikiangalia utaona ilikuwa ni sawa, ingewajumlisha wote kwa pamoja kuwa huyu ashamaliza na huyu ashamaliza, ikiwa kutakuwa na tofauti za kuandama. Kwa hivyo tuwaomba siku nyingine iwe ni mashauriano ya watu kabla ya kutangazwa tangazo hili, ili tusije tukagawanya umma zaidi.
Na idara ya magereza.